Pata pressure.
Tuachane nayo. Diva, umesikia mfanyakazi mwenzako akapigwa eh?
Meumia sana. Meumia kweli, afu shingo imevunjwa. Hapo saa ngapi babe?
Kwa nini imekuwa hivi?
Saa 4 na nusu.
Umemuuliza Baba Levo yeye imekuwa, amesema imekuwaje?
Simuulizi, ila wewe alompiga tutajuana mbele kwa mbele. Kwa sababu mimi sijapenda. Kwani wanashindwa wao wenyewe kuongea mpaka wapigane? Wote wawili si watu wazima wale. Kwani wapigane? Sijapenda kabisa. Wangesort out haya mambo bila kupigana. Mimi mwenyewe sasa hivi nataka entertainment, nataka industry ambayo mabifu yaishe.
Kwa hiyo unaenda kupigana.
Ndio nataka industry ya hivyo. Tufanye muziki, tufike mbele.
Kwa hiyo wewe na Harmonize mnaongea sasa hivi?
Tumeona No, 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 lakini sina tatizo na mtu yoyote mimi sasa hivi. Lakini tumeona mifano hai ya wenzetu wa Nigeria wanavyotoboa. It is about time tuwe kitu kimoja. Kiukweli the beefs has to go.
Sawa. Lakini hapa hapo Diva, niliangalia kwenye posti ya Mwijaku juzi kwenye Insta story andika Mwambino.
Jamani, I'm supposed to go to work.
La mwisho ila hapa anasema Mwambino, usije ukataka kuinua mkono wako kwangu, nitakupiga, hutaamini. Najua jana usiku umeshawishiwa na vijana wako. Hivi siku ukisikia Mwijaku naye analeta maseke kwa bosi wako itakuwaje?
Yaani sitaki mchezo na bosi wangu, nampenda sana. Kwa hiyo atolee mfano watu wengine, amwache kabisa. Na mheshimu pia.
Kwani
Si alimsaidia akajenga nyumba.
mimi mwenyewe sinashangaa, afu tena anasema kwamba atampiga. Hivi kwa unavyomwona Diamond anaweza akampiga kweli Mwijaku, tajiri mkubwa?
Kwanza sitaki hata ingizwe kwenye hayo mambo. Yaani mwisho wa siku, me I think kuna watu lazima watu waheshimiane.
Diamond si tajiri kabisa yule mkubwa.
Mtu amekupa endorsement, amekusaidia, umefika kwenye ndoto zako za kujenga nyumba. Why would you mention him kwenye mambo ya kijinga?
Sasa ndio hapo mimi nilishangaa.
Mimi sijapenda. Sipendi kwanza.
Mwijaku naye swaga hajielewi yule.
No, no, no. Sio yeye, tuambie wote they should put respect kwenye jina la bosi wangu.
Sasa hivi imefika kipindi cha machawa kupigwa. Watu wamechoka kuwapa hela.
No, no, kabisa.
Sasa hivi chawa ni anapiga.
Mimi nampenda sana Diamond, sipendi watu wamuongelee hivyo.
Unamsikia shoga yako anachosema?
Hiyo kupigwa si walikuwa wanagombania hela, sijui nasikia.
Hivi kweli matajiri wanagombania hela kweli? Mpaka Rayvanny na yeye.
Sasa sijui, mimi sijakuwepo, I can't say anything. Lakini I hope watamaliza vizuri.
You.
Na kwa hiyo kila kitu Diva kwenye nyumba yako unafanya mwenyewe.
90% mimi nafanya.
Abdul hatoi hata 100.
Anatoa hela chakula nini, lakini mimi natoa zaidi.
Kodi ni kubwa sana.
Hamna utaratibu wa kupangiana kwamba mume wangu naomba tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii.
Yaani utaratibu upo na saa nyingine anajitahidi, lakini I'm doing a lot.
Lakini gari inajaza mafuta kila mwezi.
90%. No, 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 I am doing a lot. Ananiwekeaga ndio mafuta kwenye gari, lakini I am doing a lot. As a woman.
Sasa hela zake zingine anapeleka wapi?
Muulize wewe, hela anapeleka wapi? Ananunua simu, kanunua simu juzi ya milioni 3.5 wakati mimi nahangaika kulipa kodi ya nyumba.
Samsung.
I swear. Mpaka nikamuuliza, wewe umeenda kununua simu, una simu hapo iPhone 14 Pro Max, umenunua Samsung ya milioni 3.5, tunaishi nyumba ambayo mimi ndo I have to pay, unashindwa kunichangia hata kidogo. Nikikasirika kweli mimi naonekana vipi? Kwamba everything Diva has to do. Kayo kama hutaki toka kwenye ndoa, niache niwe na watu wengine watakaokuwa wataona machungu yangu. Baby tulia, hasira zimenishika, umeanzisha wewe.
Napandisha hasira.
Kwa sababu gani? No, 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 no. A man needs to be a man.
Tumetoka ku apologize hapa kwa Abdul.
Kwa hiyo baada ya maseke yote ndio maana kamuita mchungaji kuja kukuombea au ikwaje?
Nimempeleka na yeye mwenyewe aombewe kama ana mapepo eh.
Ah, kwa mchungaji. Diva, maseke ni mengi jamani. Hii familia mbona ina vioja jamani?
Mimi naogopa. Mimi naogopa jamani.
Nimwambia mchungaji, naomba uniombee, umuombee mume wangu. Nahisi ana mapepo. Na mchungaji kamuombea. Kila siku naambia ukiomba mtaje jina na untaje na mimi. Nataka Abdul awe mwanaume yani ambaye a husband ambaye tutafika sehemu skendo na stories za ajabu ziishe.
A husband.
Kweli.
Nimempa nafasi, nimemsamehe sana. Sasa ni wakati wake to prove. Akishindwa bro, acha wanaume wengine wa take over.
Take over career.
Yaani unamaanisha kwamba kuna vijana wana
No, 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 kuna watu ambao they are willing to be with me, respect me na kunisaidia vitu.
na wamekuishi pia Valentine Day siku ya leo.
Wananipost kwenye mitandao, sio kama I'm having any relationship with them. Wananipenda, wananijali, lakini sina mahusiano nao. Lakini yeye ambaye sasa ndo mwenye mahusiano sasa, mwenye mke, kama he can't be the man, step out.
Kwa ugonjwa alionao Abdul akisikiza hii interview anazidi kupata pressure.
Mimi mwenyewe naona kwa nini mnaniuliza
Kweli muoneni
Basi
maswali, mimi sitaki
huruma.
tuachane nayo, tuachane
mnichonganishe.
Yes, yes.
nayo.
Abdul hayuko sawa.
Mimi mwenyewe atapata pressure.
Tuachane nayo.
Bwana, mimi nikuache uendelee kuenjoy Valentine Day na nini.
Yaani interview jamani, Janelle, mambo ya ndani yote umeanika.
Like what, baby?
You know hapa tuliyoyaongea.
Si ni ukweli lakini?
Ni ukweli ndio, lakini I think people need to change.
Kabisa.
Yes.
Ukiongea sometimes inaponya.
Ete.
Yes.
Na wanaume wawe responsible.
Hivi mbona
Kama umeoa kuwa kweli responsible.
Mbona nyewe kama mapacha?
Si ni matwins au sio babe?
Pipi wangu na chocolate wake.
Jamani, jamani.
Kula vipi utakula chocolate?
Bwana bwana bwana.
Yeah, I love her.
Kabisa. I love you too, babe. Mwah.
Happy Valentine.
Same same.
Bwana bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.